Na mwenyekiti wa bodi ya kudhibiti tumbaku humu nchini Naomi Shaban amesema atashawishi mabadiliko kwenye sheria ya udhibiti wa tumbaku na nikotini ya mwaka 2007, akisema imepitwa na wakati na ni tisho kwa afya ya Wakenya. Shaban alihutubia warsha ya siku 3 ya uhamasisho wa jamii kuhusu madhara ya matumizi ya mihadarati iliyoandaliwa katika kaunti ya Kakamega, alikariri haja ya marekebisho ili kuimarisha ulinzi wa jamii. Wadau kwenye warsha hiyo walielezea wasiwasi kuhusu ongezeko la matumizi mabaya ya mihadarati, wakisema ipo haja ya kutunza sheria ili kudhibiti matumizi ya bidhaa hizo humu nchini.
Wakati sheria ile ikitengenezwa, ilikuwa ni masuala ya sigara yalikuwa yanatutatiza. Lakini baada ya miaka hii yote tumeona kuna bidhaa nyingi za tumbaku ambazo ziko hapa nchini. Tunataka kwenda kufunga hiyo sheria kabisa ili mtu akifikishwa ambaye anauzia mtu yoyote shisha aweze kuadhibiwa vilivyo.
Community health strategy is an important structure within the health system in terms of awareness creation.
I think we are trying as much as we can to reduce the number of trafficking that is happening. So this one here, we are trying a lot.